Leo tutaishi huku tukikumbushana na mambo ya uchambuzi. Kiswahili wanaita uchambuzi, Kiingereza wanaita analysis, Kiarabu wanaita taalili, na zote hizo zina maana ya maneno ya ziada. Uchambuzi ni taarifa ya kina iliyomeng'enyuliwa kutoka kwa mtu mwenye nguvu kubwa ya kiakili na kutafakari. Mara nyingi uchambuzi unahitaji mambo makuu matano. Moja, uwezo falsafa, kwa maana kutafakari na vipi unaweza kujua mambo makubwa. Mbili, uwezo wa riwaya kwa maana ya mapokeo. Tatu, uwezo wa watu uliokuwa unawategemea katika kuchambua taarifa zao. Nne, uwezo wako wa kujieleza. Tano, uwezo wa kudhibiti taarifa kwa maana ya kuichuja taarifa hiyo, kuikagua na kutoa maana mbaya na nzuri ndani ya taarifa hiyo. Mambo mengi duniani yanahitaji uchambuzi. Miongoni mwa mambo yanayohitaji uchambuzi ni kama hivi. Moja, mambo ya kisiasa. Mara nyingi mtu anayefahamu siasa za mambo ya nje na mambo ya ndani huitwa failasufi au mwanafalsafa, kwa maana anafahamu upangiliaji wa maisha ya watu na mwenendo mzima wa siasa. Mbili, uchambuzi katika mambo ya dini. Mara nyingi mchambuzi au mshereheshaji katika mambo ya dini ni mtu anayefahamu mapokeo mbalimbali ya dini. Mtu wa aina hii hatoitwa failasufi au mwanafalsafa, isipokuwa mtu huyo ataitwa kwa mujibu wa mazoea ya dini yake. Kwa mfano, Waislamu watamuita shehe au ostadhi, kwa Wakristo ataitwa askofu au mchungaji au padri au nabii, kwa sababu dini siyo mawazo ya mtu binafsi, isipokuwa dini ni miongozo kutoka mbinguni au funuo au sheria. Hivyo dini ni kunukuu maneno ya mfalme wa mbinguni na sio kutunga au kupangilia. Tatu, uchambuzi kuhusu mambo ya kale au maneno ya wahenga au histori za maisha za zamani. Mtu wa aina hii ataitwa mwanahekima, kwa maana mtu wa busara za watu wa zamani. Nne, uchambuzi katika sheria. Tano, uchambuzi katika uchumi na mambo mengine na kadhalika katika mambo mbalimbali ya kielimu. Sita, uchambuzi katika muziki. Na saba, uchambuzi katika movie. Sawa na ndugu yangu Snash TZ. Lakini kilichokuwa muhimu katika uchambuzi au muhimili mkubwa wa kuchambua ni nguvu ya kiakili na nguvu ya kuelewa. Kama Waswahili wanavyosema, fumbo mfumbie mjinga, mwelevu hutambua. Mchambuzi katika jambo fulani au jambo maalum huwa anafafanua taarifa mbalimbali kiundani ili watu wanaomsikiliza waelewe taarifa hiyo kiundani zaidi. Japo inawezekana mchambuzi akapata upinzani pindi uchambuzi wake utakapokwenda tofauti au kupishana na uchambuzi wa mtu mwingine, na hili ni jambo bora zaidi katika mji au nchi kwa ujumla. Kuwepo na wachambuzi wengi wakiwa na mawazo tofauti, lakini lengo na mwelekeo wao ukawa ni mmoja. Faida ya uchambuzi ni kuondoa utata katika mambo yanayowazunguka binadamu katika jamii zao. Hivyo, mchambuzi mzuri zaidi ni yule ambaye amekaa na wachambuzi wakongwe na wa zamani nje ya zama zake au wachambuzi waliokuwepo wakati wa zama zake. Pia anaweza kusikiliza taarifa za wachambuzi watakaokuja baada yake. Hii itamsaidia mchambuzi kuwa na dira kubwa na falsafa na mitizamo tofauti ya kujenga hoja na facts juu ya kile anachokichambua. Mchambuzi pia anatakiwa kuwa na aina tatu za kuchambua na kueleza taarifa husika pale itakapohitajika. Moja, mchambuzi atatakiwa kuwa na misimamo migumu kutafsirika. Mbili, misimamo mepesi laini kutafsiri. Tatu, misimamo ya kati. Na hii ni kwamba mchambuzi atatakiwa kuzungumza kwa mujibu wa akili za watu na viwango vyao vya kuelewa. Uchambuzi upo aina nyingi, lakini katika hizo zipo aina kubwa tatu. Moja, mchambuzi anaweza kuchambua kwa kusimamia mawazo yake. Mbili, mchambuzi anaweza kuchambua jambo au taarifa yoyote kwa kukopi au kutoa ushahidi kutoka kwa wachambuzi wengine. Tatu, mchambuzi anaweza kuchambua kwa kusimamia mawazo yake yeye kama yeye. Pia anaweza akawa anachambua kwa kukusanya ushahidi kutoka kwa wachambuzi wengine, ima kwa njia ya kuchukua video au sauti au maandishi. Zipo aina za wachambuzi ambazo hizi ni aina kuu mbili. Wapo wachambuzi wabobezi waandamizi na wachambuzi sio wabobezi, kwa maana wanakariri kutoka kwa wachambuzi wabobezi. Kwa mfano, wachambuzi wabobezi huwa hawana sehemu maalum ya kutafakari na kulijadili jambo ili walichambue. Mchambuzi mbobezi, neno lolote atakalopewa basi anaweza kuileta katika maana na tafsiri zaidi ya moja.
Kwa mfano, mchambuzi anapokutana na neno kama hili na mfano wake, kata, kamba, suku, waya ili upate kuishi muda mrefu. Mchambuzi mwenyewe uwezo wake, mchambuzi mwenye uwezo mkubwa anaweza kutembea na neno hilo au mfano wake na kuleta maana pana. Kinyume na mchambuzi wa kukariri na kukopi, yeye hataweza kutafsiri na kuleta maana hadi atakapolisikia neno tayari limeshachambuliwa na mtu. Mifano mingine ni maneno haya manne. Moja, kutafuta pesa kwa maana tafuta pesa. Mbili, kutega pesa kwa maana tega pesa. Tatu, miundombinu ya pesa kwa maana tengeneza miundombinu ya kupata pesa. Pambana kwa maana ya pambana na maisha ili upate pesa. Sasa mchambuzi mwenye nguvu atakuwa na uwezo wa kutuchagulia neno gani litumiwa na neno gani ni sahihi na neno gani sio sahihi katika maneno hayo. Lakini pia maneno haya yote yanaleta maana moja, maana ya kumiliki pesa. Lakini mazoea au kutokuwa na uwezo mkubwa wa kueleza na kuchambua, ndio maana unaweza kukuta kuna mtu aridhishwi na neno la utafutaji pesa. Akiona pesa itafutwi, badala yake ataona pesa inategwa, badala yake ataona pesa inategwa au inawindwa kama mwindaji anavyowinda nyama porini kwa ajili ya familia yake, na kama mvuvi anavyowinda samaki baharini au ziwani kwa ajili ya kupata pesa kwa ajili ya matumizi ya familia yake. Hivyo kama ukiulizwa maswali matatu: moja, mtu anayefanya kazi ya bodaboda anaamka asubuhi, anakaa kijiweni ili wahitaji wa bodaboda waje. Swali, je, mtu huyu anapokuwa kijiweni akisubiri abiria atakuwa anatafuta pesa au anawinda au anatega pesa? Hivyo hivyo kwa mfanyabiashara yoyote yule, sawasawa na muuza mahindi, muuza nguo za mtumba, mchoma miogo na mfano wake. Mbili, mtu amewekeza kwa maana ameinvest mashamba, viwanda, mabasi ya abiria, magari makubwa ya kusafirisha mizigo. Hesabu yake kwa mwaka anapata bilioni 200. Swali, je, mtu huyu atakuwa anatafuta pesa au atakuwa ametengeneza miundombinu ya kupata pesa? Kwa kumalizia ni kama hivi. Hakika ya mtu masikini mara nyingi hana rafiki isipokuwa rafiki yake ni masikini mwenzake, na maskini akitembea huwa anazungumza peke yake. Na hakiki ya mtu tajiri mara nyingi huwa marafiki zake wa kweli ambao ni matajiri wenzake, na akitembea atembea akiwa peke yake, lazima kuwe na mtu wa kumpa burudani. Na mara nyingi maskini humkumbuka tajiri ili amfariji au akitamani na yeye aonje ladha ya utajiri, lakini huwezi kumkuta tajiri anatamani kuonja ladha ya umaskini. Hivyo basi, maskini akiona matajiri wapo bize na mali zao na biashara zao, kinachotakiwa kwa maskini na yeye awe bize na kuachana na matajiri ili ajikomboe kutoka kwenye umaskini. Matajiri huwa na ratiba za kupumzika, lakini maskini hata mchana hawezi kupumzika. Kwa kukazia, nitatoa makosa yatakayoharibu taifa la Tanzania. Kosa la kwanza, Kiswahili ni alama inayoonyesha utaifa wetu na uswahili wetu. Lakini kwa masikitiko makubwa, unakuta ndani ya nchi ya Tanzania kuna Watanzania wanaongea Kiingereza bila ya kuwa na sababu. Pia utakuta ndani ya bunge la taifa wabunge wanaongea Kiingereza. Wanafunzi wanasomeshwa masomo kwa Kiingereza. Viongozi wa taifa letu wakienda nje ya nchi wanaacha kuongea Kiswahili ili kutangaza na kukitanua Kiswahili. Badala yake unakuta wanaongea Kiingereza. Wakati viongozi wa nje wakija Tanzania hawaongei Kiswahili. Kosa la pili, BASATA kuna masharti wamelegeza kwa wasanii wa Tanzania. Unakuta BASATA wamekataza miziki ya kuonesha utupu, lakini wameruhusu msanii wa kiume kukatika viuno, kuvaa cheni, kutoboa sikio, kutoboa pua. Kingine, serikali inafadhiliwa dawa za kuzuia mimba zisizotarajiwa, huku wanafadhili nyimbo au miziki ya mapenzi. Wasanii wa kike kuvaa nguo zisizo na stara. Je, vipi zinaa itakwisha? Kwa kuwakumbusha tu, ni ngumu kutofautisha kati ya mziki na ushenzi, kwa maana kila mshenzi ni mwanamuziki, lakini sio kila mwanamuziki ni mshenzi. Kama ilivyokuwa ngumu kutofautisha kati ya mziki na ushoga. Yaani kila shoga ni mwanamuziki, lakini sio kila mwanamuziki ni shoga. Ulaya na Marekani wasanii wakubwa wengi ni mashoga. Hivyo ni lazima tuamini ushoga wa mziki na ushenzi wa mziki, na mziki sio dini, bali mziki ni kinyume cha dini, na mziki ni ushetani safi, ushetani wa waziwazi. Hebu tafakari maneno haya ya uchambuzi. Usizungumze, usijaji kama hujaelewa. Imeandaliwa na Zamaradi bin Adungadu Ladu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.